Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako safi kabisa, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna ujumbe ambao umeweza kuupata kutoka kwa Mungu. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika mfumo ule wa maisha yako? Lakini pia kuna ujumbe gani ambao utakuwa umeweza kuwakilishwa katika mazingira yale ya kiroho? Hii ni ishara kubwa kwamba ni mtu ambaye inatakiwa uweze kuwa ni mwenye tahadhari zaidi, na hii ni kwa sababu ni mtu ambaye unahisia kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine. Hichi ni kitu ambacho kitaiangamiza nafsi yako, lakini pia kitakupoteza katika yale ambayo yanakuwa ni ya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Tambua kwamba thamani ambayo unajipa ni sawa, wewe ni sawa tu na mwanadamu mwingine. Hakuna kitu ambacho unacho ni kikubwa kuzidi mwingine. Kwa hiyo inachotakiwa ni wewe kuendelea kuwaheshimu wengine, lakini pia inachotakiwa ni kuhakikisha kwamba hautengenezi mazingira ya kuweza kujivuna, kwa sababu haya yanazidi kukuharibia mengi katika mfumo wa maisha yako. Jishushe naye Mungu atakupandisha na utazidi kufanikiwa zaidi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye inatakiwa uweze kukumbuka vizuri kuhusiana na yale yote ambayo unakuwa ukiyanena, hasa zaidi yanayohusiana na maneno yako. Maneno yako yanaweza kawa ni sababu ya wewe kuweza kufeli, maneno yako yanaweza yakawa ni sababu ya wewe kuweza kujifunga katika mazingira fulani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, lakini pia uweze kutambua ni ipi thamani iliyopo katika mfumo wa maisha yako, hasa zaidi kwa kutenda, lakini pia kwa kufanya vile vitu ambavyo vinatakiwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo angalia ni jukumu lipi ambalo unalo katika mfumo wa maisha yako, lifanyie kazi ama jitume katika shughuli ambayo inatakiwa uweze kuifanya katika mfumo wa maisha yako, na hii itakusaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba unafika kule ambako unapahitaji. Kubwa zaidi, mtangulize Mungu katika yote, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuhakikisha kwamba wewe unafika mbali zaidi na unazidi kupata mafanikio ambayo yanahitajika katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utajaribu kuweza kuangalia mambo katika mazingira tofauti tofauti, na hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana. Inatakiwa uweze kuwa na hali ya uchanya katika akili yako, atazama vitu katika mazingira ambayo yanakuwa ni sahihi, lakini pia inatakiwa uweze kufanya vitu katika hali ambayo inakuwa ni ukubwa zaidi. Kubwa zaidi, inachotakiwa ni wewe kuweza kutambua thamani ya kile kitu ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako. Mtangulize Mungu katika yote, basi mengi yanaweza yakafanikiwa, lakini pia unaweza ukapata thamani ile ambayo inatakiwa katika mfumo wa maisha yako. Ni vizuri kuweza kuhakikisha pia unakuwa ni mtu ambaye kila wakati unachunguza pindi ambapo unafahamu ya kwamba kuna sehemu ambapo umekosea ama kuna makosa ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako ambayo tayari umekwisha yafanya. Jaribu kuweza kuyachunguza hayo makosa, yanaweza yakawa ni sababu ya wewe kushuka ama kufeli katika jambo fulani, ama yanaweza yakawa ni sababu ya wewe kuweza kuharibikiwa katika mazingira fulani, ama yanaweza kukutengenezea mazingira fulani ambayo ni magumu zaidi katika hali ya kuweza kufeli. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia baadhi ya makosa ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako na ndipo uweze kuyarekebisha. Makosa haya yatakuepushia vingi pindi ambapo utayagundua na kuweza kuyarekebisha katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu utaweza kutambua ni kipi ambacho inatakiwa uweze kukifanya kwa usahihi ambao unatakiwa, lakini pia kwa thamani ambayo ipo katika mfumo wa maisha yako na ambayo inatakiwa. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye ni makini zaidi katika hali ya kutekeleza wajibu ambao unatakiwa uweze kuwepo katika mfumo wa maisha yako. Na ukishagundua kwamba kuna makosa ambayo umeyafanya, basi rekebisha. Usikubali kung'ang'ania makosa, kwa sababu makosa ukiendelea kuyang'ang'ania haya yatakufelisha moja kwa moja na yatakuharibia kile kitu ambacho kipo katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye kuna mafanikio ambayo utakwenda kukutana nayo, lakini ni muhimu zaidi kuweza kutambua kwanza ni wajibu gani ambao unaufanya katika mfumo wa maisha yako. Kuota njozi ya kwamba umepewa ujumbe kutoka kwa Mungu, basi ukikaa hivi hivi ndipo utapata mafanikio. Hapana, inatakiwa uweze kutafuta kazi ama jishughulishe na kitu ambacho kitakuwezesha wewe katika mfumo wa maisha yako katika hali ya kuweza kupiga hatua kwa ukubwa na kuzidi kuendelea na kuwa ni mtu ambaye utazidi kupata thamani katika mfumo wa maisha yako. Na hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana, lakini pia ni jambo ambalo litakuwezesha wewe kuweza kusogea kule ambapo unapahitaji. Usiwe ni mtu ambaye utabwatuka ama utakaa hivi hivi ukiwa una imani ya kwamba Mungu kuna siku atakubariki tu pasipo kuweza kujishughulisha. Fanya kazi kwa bidii, lakini pia tafuta kitu ambacho unaweza ukajikita nacho kwa muda mrefu zaidi, na hii ni katika hali ya kuweza kuongeza thamani katika mfumo wa maisha yako na kuhakikisha unapata yale yote ambayo yanahitajika katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi basi, mtangulize Mungu katika yote, kwa sababu yeye ana uwezo wa kukuinua na kufika kule ambako unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo mafanikio haya yanaweza yakaja katika mazingira tofauti ama katika maeneo tofauti. Inachotakiwa ni wewe kuwa na kitu ambacho utakifanya kama vile shughuli, ili Mungu na yeye aweze kupitisha baraka zake na uweze kufanikiwa zaidi na kufika kule ambako unapohitaji katika mfumo wa maisha yako.